Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo kesho litatoa uamuzi juu ya ombi la Kenya la kutaka kesi za Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto ziahirishwe hadi huko The Hague nchini Uholanzi. Uwezekano wa ombi hilo kukubaliwa ni kitendawili kigumu ambacho, kama anavyokichambua Frank Otieno, tegemeo kuu lipo chini ya nchi tano kuu zilizo wanachama wa kudumu katika baraza hilo.
Kesho ndiyo siku ya Kenya na bara zima la Africa kujua ikiwa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa litakubali ombi la kuahirishwa kwa kesi za Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto mahakamani ICC huko Uholanzi.
It is time to see whether the Security Council truly cares about the interests of Africans, considering that Africans have made this request as one.
Kupitia kwa Umoja wa Africa AU, nchi za Rwanda, Togo na Morocco zimeufikisha ujumbe huo kwa baraza hilo na sasa jibu linasubiriwa, jibu ambalo litategemea hesabu kali sana kutoka kwa nchi tano wanachama wa kudumu katika baraza hilo ambalo lina nchi wanachama 15.
Russia itapiga kama inavyotarajiwa kwamba Russia na China zitaunga mkono hoja ya Kenya na kura na nchi tatu hizi Uingereza, Ufaransa na Marekani hazitaunga mkono msimamo wa Kenya. Basi kile kitachotendeka ni kwamba kidemokrasia nchi tatu Ufaransa, Uingereza pamoja na Marekani zitakuwa zimefaulu kusema kwamba lazima Wakenya hawa wawili watatu waende Hague. Sasa kile kitabaki ni kwamba lazima China, Uchina ama Russia itoe kura ya turufu.
Balozi wa Rwanda katika Umoja wa Mataifa ameeleza matumaini yake kwamba ombi hilo litakubaliwa na nchi kuu wanachama wa baraza hilo la Umoja wa Mataifa. Lakini anavyofafanua Daktari Edward Kisiang'ani, mambo hayatakuwa mteremko jinsi kura atakapopigwa hapo kesho.
Hoja yenyewe itasema Kenya kesi yao ihairishwe, na kama inavyosema kwamba Kenya kesi yake ihairishwe, hiyo ndio hoja. Nani anaunga mkono, nani haungi? Basi sasa Marekani, Uingereza na Faransa zitapiga kura zikisema kwamba hiyo tunapinga, na zitapata watu watatu, wawili watasema sisi tunaunga mkono. Sasa hapo itakuwa imeshindwa, na kwa vile hoja imetengenezwa kwamba Kenya kesi yake ihairishwe, basi China haiwezi kutoa kura ya turufu. Inatoa tu kura ya turufu kama kwa mfano hiyo hoja ingesema Kenya kwamba Kenya kesi yake isihairishwe, lakini
Umoja wa Africa unalitaka Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kufahamu umuhimu wa kutotoa mwanya kwa magaidi kulishambulia taifa la Kenya endapo basi kesi hizo zitaendelea kuyumbisha utawala wa nchi hii. Ukweli utajulikana hapo kesho. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.